Bana, jana Ligi Kuu Tanzania Bara ama weekend hii yote Ligi Kuu Tanzania Bara iliendelea na takriban michezo minne ikishuhudiwa kwenye weekend hii ya siku mbili. Tukianzia pale ulipoanzia kwa mchezo wa jana, Yanga walishuka dimbani wakikabiliana na kikosi cha KMC na mchezo ukitamatika kwa Yanga kuweza kupata ushindi wa magoli 4-1, na ulikuwa ni mchezo mgumu of course, na namna ambavyo KMC walitoa upinzani mkubwa sana hasa kipindi cha kwanza na wakikosa pia umakini kipindi cha pili na kupelekea pia kuruhusu magoli matatu. Kwa Prince Dube nimeshuhudia pia Yanga ama coach, benchi la ufundi pamoja na uongozi unatumia nguvu kubwa sana kuendelea kumpa nguvu ama moyo Prince Dube, lakini yeye pia kwa sasa naona kama anakabiliwa na masuala mazima ya kisaikolojia. Saikolojia yake haiko sawa. Anapokuwa uwanjani hajiamini kwenye matendo yake anayoyafanya, na imepelekea pia kupoteza focus anapokuwa kwenye mchezo.
Mm.
Na jana pia hilo limeshuhudiwa, Prince Dube akishindwa pia kufanya kuprove chochote licha kuwa aliaminiwa kipindi cha kwanza chote na kupelekea mwalimu kumfanyia substitution, anamtoa yeye anamuingiza Andy Boyeli. Hii ndiyo maana inaleta maana sasa kwa Dar es Salaam Young Africans ambayo ilifanya maboresho. Unajua Yanga hawakufanya usajili kwa ajili ya kuijenga timu.
Mm.
Yanga wamefanya usajili kwa ajili ya kuboresha tu timu. Yaani waliangalia tu sehemu ambazo zilikuwa zina mapungufu ama nyota kadhaa waliweza kuondoka kama Aziz Ki waliondoka, Clatous Chota Chama, Aucho, kwa hiyo wakaboresha kwa kuongeza wachezaji. Eneo la safu ya ushambuliaji halikuwa na mantiki kubwa sana kwamba wanapajenga pale, walikuwa wanapaboresha na Andy Boyeli ameongezwa kwenye timu, na ukiletwa kama mchezaji ambaye unakuja kuboresha eneo lile ni dhahiri shairi utakuwa unaanzia bench. Na jana Andy Boyeli ana score goli mbili na ambazo zinaendelea kumpa confidence kwa sasa kwenye eneo hilo la ushambuliaji. Maana yake ukiscore goli mbili kama mechi pia inayofuata Andy Boyeli anafanya vizuri, ni dhahiri shairi nafasi ya ushambuliaji inarudi kwa Andy Boyeli. Kwa hiyo maana ya kuboresha pale sasa ambaye alikuwa anatarajiwa kwamba atakuja kuongeza kitu kwenye eneo la ushambuliaji, sasa ameanza kukiprove kama Andy Boyeli. Na Andy Boyeli utamsifu kwa namna ambavyo jana pia ameingia na kutatua changamoto ndogo ndogo ambazo zilikuwa zinaonekana kwenye eneo lile la safu ya ushambuliaji, na anaipatia Yanga magoli mawili ambayo yameonyesha kwamba kweli kwa sasa ameanza kupata confidence, lakini pia ana kitu ambacho anaweza akawapa Dar es Salaam Young Africans.
Mm. Kwa hiyo ndio kusema Andy Boyeli anaenda kumficha Prince Dube mazima.
Ya, sahihi. Hiyo kauli iko sawa kabisa.
Mm.
Andy Boyeli kama Prince Dube, pengine mimi naweza nikasema Yanga wafanye namna apelekwe hata kwa wazee Prince Dube.
Mm.
Tulishuhudia pia kuna msimu ambao Fiston Mayele kipindi yuko pale Dar es Salaam Young Africans ilimchukua mechi 5 mfululizo hapati magoli.
Eh. Mm.
Yanga wakaamua bana kumrudisha kwa wazee.
Kwamba vipi bwana hatumtambui huyu.
Waone namna gani vipi, mbona hatuoni yale ambayo Mayele alikuwa nayo.
Eh.
Ikabainika kuwa kuna viatu ambavyo alibadilishana na mchezaji na vikahimizwa virudisho. Kwa hiyo kwa Prince Dube mpaka hili limeanza kumwathiri kisaikolojia, na ukimshuhudia hata jana wakati amekosa na anatolewa alikuwa amepiga magoti, yani kama mtu ambaye anajutia pia kwa namna ambavyo kwa situation ambazo anazipitia. Si rahisi kwa mchezaji kufikia hatua ambayo amefikia Dube. Kwa hiyo Yanga na uongozi wametumia nguvu nyingi sana, kila mechi anaanza lakini hawaonyeshi, mpaka mashabiki pia wanaanza kumkatia tamaa sasa Prince Dube.
Mm.
Speaking of mchezo mwingine, Simba walikuwa wakikipiga na kikosi cha JKT Tanzania, bonge moja la game, tough game ambayo ilishuhudiwa.
Mm. Mm.
Simba pia wakipata ushindi wa goli 2-1, lakini cha kufurahisha kwenye mchezo huu safu ya ulinzi ama defensive line ya kikosi cha Simba imeendelea kukua bora zaidi, na kwa sasa pia naweza nikashuhudia mfumo ambao anautumia mwalimu wa kikosi cha Simba ni ile high line ambao anaitumia kwa sasa kupitia defensive line ya kikosi cha Simba. Mwalimu Dimitri Pantev ni mwalimu ambaye ameonyesha pia ana mifumo mingi sana ya kuweza kupata matokeo, lakini pengine awe na tahadhari nyingine ambayo nimeishuhudia kwa namna ambavyo mfumo wake anaingia pia amejaza viungo wengi. Kama atakuja kutana na timu ambayo ni bora na ikahitaji kupata matokeo kipindi cha kwanza, Inaweza kaja kupitia wakati mgumu sana huko mbeleni kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara na mashindano mengine. Lakini mfumo wa highline ambao nimeshuhudia ni mtu ambaye anatumia panda kwenda kuongeza safu ya ushambuliaji nguvu. Kwa hiyo ni mfumo ambao kwa sasa tunaushuhudia pia pale Barcelona, pia unawatesa Barcelona, lakini pia unawapatia matokeo, na ni mfumo ambao kama unafanya kosa moja tu unasababisha kuweza kufungwa. Kwa hiyo mwalimu anatumia mfumo huu, lakini umemlipa kwa kiwango kikubwa. Tunashuhudia pia safu ya ulinzi ya kikosi cha Simba ndio inaongoza kwa magoli hivi sasa, na Nangu pia ana score goli, inakuwa goli lake la pili kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia kuna The Rock ambaye pia ana magoli mawili. Kwa hiyo safu ya ushambuliaji ya Simba imekuwa bora sana msimu huu kuzidi misimu mingine zaidi, kutokana na ina uwezo mkubwa wa kuscore magoli, lakini pia ina uwezo mkubwa wa kujisimamia. Lakini pia safu hii naanza kuona combination ina grow kati ya Wilson Nangu pamoja na The Rock, na namna ambavyo combination yao ina grow ndio inawapa nafasi kubwa sasa ya kuweza kucheza. Safu ya ushambuliaji ya Simba inaonekana pia kuwa bora kwa hivi sasa. Nafahamu namna ambavyo Soa anaingia kwenye mchezo huu na anaugeuza, anaubadilisha mchezo wote. Lakini pia Abraham, mchezaji ambaye kwa sasa naweza nikasema ndiye X factor wa kikosi cha Simba, anaingia na anaubadilisha mchezo wote, na ndiye mchezaji ambaye kwa sasa pia mwalimu Dimitar Pantev anapaswa pia kulitupia jicho lake. Ni mchezaji ambaye akiingia mchezo wote unabadilika, anzia aina ya ushambuliaji, aina ya kuasisti, aina ya kuwapanga washambuliaji wakae kwenye njia zipi ambazo yeye pia anapendelea kutoa mpira. Kwa hiyo tupongeze pia hilo uongozi wa Simba, Dimitar Pantev, namna ambavyo kwa sasa pia anazidi kukibadilisha kikosi na kufanya rotation ya wachezaji wengi tu wengi wanaingia kwenye kikosi hicho.
Unaiona wapi Yanga hatua ya makundi?
Kwa